Unapoteza muda, usifanye hivyo, sababu hiyo sio kusema unatengeneza, ila unazidi kujidhalilisha, kujishusha na kupoteza mwelekeo. Kumbuka wewe una maisha yako na yeye ana maisha yake, ameamua kuenda na maisha yake, na wewe baki na maisha yako. Usianganie mtu, usimfatefate mtu, usimpiganie mtu ambaye ameshaamua kuondoka kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, usilale na rafiki yake, ndugu yake au mtu wake wa karibu eti kwa sababu ameondoka. Kuna kisa kimoja, mwanamke fulani baada ya kuachwa na mwanaume fulani alienda kulala na mdogo mtu, mwingine alienda kulala na rafiki yake wa karibu, mwingine alienda kufanya mapenzi kabisa na baba mkwe. Mazingira ya hivyo sio kusema kuna kitu unatengeneza, unazidi kuharibu, kujishusha, kujipotezea thamani, na mwisho wa mwisho utakosa hata yule ambaye unampambania. Na mwisho wa mwisho ukishajidhalilisha, sio kusema at least atakuona ni kama mtu mwenye thamani, hapana, atazidi kusema oh, bora tena nimeondoka. Lakini kitu cha tatu, unajitangaza kila wakati mitandaoni, Facebook, Twitter, Instagram, oh nimeachwa, oh natafuta, oh nini, nimeumizwa. Ndugu yangu, kwa nini unatoa taarifa kwa watu ili uwape taarifa za kucheka? Kumbuka kuna watu huko walikuwa wanasubiri uachwe.